Welcome to Situma TV. Kama kawa tulisema, Situma TV itakupa football stories, interviews na pia documentaries. Tumerudi Buzzline nyuma ya Naivas Mall hapa Kakamega. Tulisema ukitaka kuja kutengeneza nywele, hata ukiona mimi mwenyewe nimekaa vizuri sana. So ukitaka tu kutengeneza nywele vizuri, tokelezea. Leo niko na hapa, lakini sasa unajua ananichanganya kwa sababu sijui kama ako kwa kategoria ya legends. Unajua legends ni wale hata wamecheza ball after 30 years. Lakini kama unaweza cheza ball 3 4 years na uache ukiwa 16 years, so sijui unawekwa wapi. Niko hapa na Hebson Nyabinge, mtoto ya Chris. Hebson Nyabinge, vipi ba?
Yes. Safi, nashukuru.
Uko sawa?
Tuko poa kabisa.
Nakuona by the way, congratulations na nimeona jana pale Kisumu umetesa, umeweka mamilioni za Safaricom Chapandima, umeweka ka statement hii Kakamega, Musingu, Butere, heavy is heavy, haiko heavy tena. Najua lazima wajipange vizuri. Uko sawa?
Tuko poa kabisa, ni kujaribu jaribu. Tunajaribu tu kurudisha Green Commandos mahali ilikuwa. Si mbaya, tunajiprepare kwa school competition na hiyo ndio kitu ya muhimu kwa sasa. Yeah.
Timu yako ya home yenye imekulea.
Timu yangu imeendelea hapo, nilisomea hapo. Nimekuwa captain wa Green Commandos. Tumecheza na Oliech hapo Dennis, cheza na Rio Odhiambo hapo Ubaga. Vile walitoka wakaniachia timu. So nimekuwa pale kama mchezaji, nimekuwa pale kama captain, then nimerudi kama coach. But nilikaa chini nikajiuliza mbona hii timu inaenda chini. Rest in peace Chris Makoha. Tunajaribu tu kurudisha ile culture yake ya let the ball kiss the grass. So tunajaribu acha kama ametulia down.
Tembee kama amekaa chini, lakini mlikuwa mnatuibia bana Sirakaru.
Nakumbuka hatukuwaibia talent pale, ilikuwa Busia 2002.
Makesi.
Sasa ndio nashindwa kila time tukiongea nawe unaniita ba mdogo. Na
Nitakwambia kwa nini nasema hivyo. Nakuita hivyo.
ilikuwa finali pale Busia. Tulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Kimani, Geoffrey Kimani.
Geoffrey Kimani.
I think tulisaini naye Nzoia pia. Na hapo pia serikali mlikuwa na babake Tintin.
Anapaka, anapika vizuri hapo katikati.
Nakumbuka hapo talent ilikuwa bro. Talent ilikuwa.
Mkaona hii timu ya Ushago iweze enda nationals.
Tulikuwa tumejipanga pia fans walikuwa, I think tulikuwa na fans walikuwa wanapenda hiyo team sana.
Si boardroom.
Again pia ulikuwa unapata the way tulikuwa tunacheza ball ilikuwa na passion, pia talent ilikuwa. Scouting ilikuwa poa hiyo time. Ukapata quality, tunaenda kwa kila shule, zile shule zina good players tunawaleta, tunaweka pamoja, tunatumia knowledge ya Chris kidogo, then mambo inakuwa sawa.
Saizi by the way uko kwa coaching, maybe tutakuja baadaye kusema who is Hebson Nyabinge na nini, juu umeanza na story ya Kakamega High School.
Yeah.
Ukiangalia by then hiyo 2000, 2001, 2 ukiwa high school na saa hii, nini imechange kwa mpira za shule? Dynamics ukiangalia by the way by then the quality na saa hizi nini inaweza kuwa different sana? Kwa sababu ukiangalia after pia mimi nimewacha kucheza high school games, unajua pia nili lose touch kidogo, but then ukiangalia the last 3-4 years kuna ile hype tena ya interschools imerudi, na ukiangalia the fans vile wanaingia stadium kuangalia mpira, game inachezwa saa 1 lakini unaangalia Bukhungu imejaa. Tofauti ni nini ukilinganisha na by then?
I think kitambo kulikuwa na shule chache sana zile zilikuwa nafanya good recruitment na good scouting na quality of players walikuwa wanaenda kwa shule moja. Good players walikuwa na maybe Sirakaru time yenu, Kakamega High School, Musingu kidogo, wako threat sana, but kitambo ilikuwa Sirakaru, Kakamega High School, St Anthony, Kitale, hata Job hazikukuwa, but unapata sahii most of the principals wame invest kwa good coaches wenye wana understand ball poa, wenye wameenda class.
By that time.
I think players wakikuwa na macoach ambao wanajua kucoach, wanajua kumentor, wanajua kupatia na life skill kwa watoto, inakuwa ni rahisi sana. Sasa unaona saa hii hata ile shule ndogo ikicheza na Kakamega High School, unaona wanacheza poa because kila mtu ana invest kwa scouting, kila mtu ana invest na good coaching, kila mtu saa hii anapeana scholarship.
Kwa scouting.
Unajua kitambo ilikuwa tu ni Kakamega High School tu, maybe Msingu, maybe Sirakaru, maybe Bungoma High School wanapeana. Sasa kila shule hata paka za hapa chini, paka Shamberere. Sasa wanapeana scholarship.
Scholarship.
Paka Malava Boys wanapeana scholarship. Paka Shanderema wanapeana scholarship. So utapata if you get a very good player, ukimpeleka pale maybe Shanderema, good coaches yuko pale, facilities ziko, balls ziko, football pia ita develop. So unapata kitambo good players walikuwa wanaenda kwa shule moja. So unapata Kakamega High School inakuwa na good game, inakuwa inashinda hizi timu zingine because of their scouting. Yeah.
Ukiangalia sahii, by the way, dynamics, even the coaching vile umesema, unapata saizi wachezaji wale wenye walicheza before, sahii kuna more knowledge, wameenda class, wako more empowered, dynamics za football zimechange tactically, physically. Ukiangalia the approach iko tofauti ukilinganisha by then time moja, sema time yetu, sawa, na saa hii. Unaangalia nini inaweza iko tofauti sana yenye unapata maybe hiyo time ingeweka kwa quality nyinyi mlikuwa nayo, kwa sababu ukiangalia kulikuwa na a lot of quality, but now ki empowerment na coaches wenye wana deal na players ilikuwa haiko vile, ilikuwa tu vile kocha anaielewa na pia wewe mchezaji wewe mwenyewe vile unaielewa. Ukiangalia by then na saa hizi, nini ingewekwa kwa quality kama ile time yetu ingeleta difference?
Unajua kitambo tulikuwa na very talented players but hawakuwa na opportunities. Hawakuwa na good coaches. Ulikuwa unapata coaches hawakuwa na program. Ulikuwa unapata mnakuja asubuhi, mnakimbia 12 laps ama 20 laps, warm up.
Warm up. Warm up.
Mnapiga singi, mnapiga 11 aside. My friend, ilikuwa shida. But sahii I think tunapea our players wa sahii, tunapea more knowledge. Tactically, unapata wanapea more information in terms of game approach, game preparation. Kitambo hakukuwa na game preparation. Hakukuwa na tactical board, hakukuwa na match analysis. Alafu na sasa unapata pia kuna hizi tournaments, kuna hizi chapadimba, kuna hizi national teams, kuna mascout. Yani kuna opportunities, kuna scholarship za kwenda US sahi. Mtu yeye hata kwa grade 9, mtu yeye kwa form 4 amefanya vizuri. Kuna hizo time yetu ikukua. Time yetu ikukua. So time yetu ingekuwa watu wengi wangekuwa Europe. Because kitambo kulikuwa na time again then kitambo. Sasa watu wengi wanawekwa kwa diet. Kitambo ulikuwa unapata mtu yeye anaingia tizi asubuhi, akitoka tizi anaenda home, maybe kitu anapata hapo ni viazi na strong tea na haiwezi jenga mwili.
Inakuwa ni balaa.
You need diet. Diet kwa mchezaji ni kitu important sana.
Unaenda game umepiga ugali.
Kitambo au mpige ugali, my friend, hapana mchezo. So hata fruits hakuna, hakuna kwenda camp. Sasa unapata mtu hii haiko seko but ameitwa national team under 17, U17, U15 ziko, U20, opportunities ziko mob sana. Yeah.
Who is Hebson Nyabinge?
Nyabinge is a coach. Mi ni former player. Niliacha ball kwa sababu I was really frustrated by coaches maybe. That's why niliingia kwa coaching ndio maybe ni try kurekebisha zile vitu makocha wa kitambo walikuwa wanafanya. That's why niliamua kujiempower niende nisome. Kosi yangu ya kwanza nilipiga KNVB level 1 2 3 ama 3 2 1 kienda hivyo. Then kaingia Netherlands Zeist 2013, nikapiga kosi yangu ya international course. Nikarudi nikachukua timu ya under 19 Western Stima kama head coach. Nikapiga KPL under 20, nikakuwa champion. So hapo nilikuwa na wakina Marcelo. Hapo nilikuwa na wakina Marcelo hiyo time kwa Green Commando. So nilichukua ile timu ya Green Commandos nikaongezea watoto wawili kama Gad Matthew yuko alikuwa Kisumu Day, nikaongeza pale kwa hiyo team na few wakina Harun Nyaha, I think pia yeye sasa ni coach. Ye wakina Andika alikuwa St Anthony. So nikachukua kikombe ya KPL. So mimi nilianza coaching nilikuwa young sana. Niliretire because niliona way yangu, unajua unaitanga ba mdogo lakini ukisign Nzoia 2002, mimi nilikuwa namaliza 2003 form 4. So nikakuja 2004 ndo tukakuja tukajoin Nzoia, tulikuwa mimi, Noah Beach, Elisha Omolo, Kevin John Wekesa alikuwa toka St Anthony.
The late John Wekesa, Andrea Bwabi,
Alafu Mbwabi alikuwa stop hapa, alikuwa anatokea St Anthony. Then kulikuwa Thurugem, tulikuwa wachezaji watatu. Kevin Oluoch sasa ni coach, Elisha Omolo, Noah Beach, then mimi kutoka Kakamega High School na mimi na Geoffrey Kimani.
Elisha Omolo,
Then kulikuwa na shule gani?
Sirakaru pia taja. Situma James bana.
Sirakaru mlikuwa ilikuwa Stuma James hapo.
Wewe unataka mpaka kuniibia hapa bana mzee.
Na hapo mzee ulichukua mwaka moja ama mbili na ulikuwa unapiga mabunde, my friend.
Ah, bana.
Eh?
Hii ndio ilikuwa time yangu.
Au ulikuwa talent, ulikuwa talent. Alafu ulikuwa na Kisekeli pia pale.
Unajua Zack.
Pale Nzoia kulikuwa na and I think walikuwa wamechukua league mara mbili. Hiyo time ndio kina Mwalala walikuwa hapo, kina Ford Hilary.
Na walikuwa wanakimbia by the way.
Hilary HS, walikuwa sawa. Na but hiyo time pia tulikuwa tunajua ball. Ukiona kaa tulisainiwa na Evans Kadenge, huyo ndiye alikuwa coach wetu na maisha tulikuwa na talent pia.
Wallahi.
Tulikuwa na talent.
Unajua kwa nini wanakuita paa mdogo?
Yeah.
Unajua huwezi retire ukiwa na 16 years bana. Frustration inaweza kusumbua mpaka una retire ukiwa na 16 years.
Haikuwa 16 Jevo. Haikuwa 16 kabisa.
Nyabinge.
Kwa sababu mimi unajua mimi nilipiga under 20 na under 20 national team. Nilipiga na Mugabe. Nilipiga na Oboya, nilipiga na Gatuso, nilipiga na Aden Hassan.
Pole.
Hiyo ndio group yangu sasa. Na sasa mimi Waweru pia alikuwa pale.
Toto Waweru.
Sasa sijui barabara yangu ilikatikia wapi. That's why nikakaa chini hivi nikasema siwezi retire ball kama sija achieve anything. Nikasema nikuwe coach. Zile vitu zenye wewe uliachieve. Unajua sasa uchezea national team, mimi sikuchezea national team. But mimi nimecoach national team.
Ukabalance.
Nika balance. Unajua umeenda upro, mimi sijaenda upro.
Na bado una opportunity ya kucheza.
But nilienda upro kucoach kama coach.
Kucoach.
Nilienda Thailand nikapiga mwaka moja.
Mimi na coach tu hapa local.
Wewe sasa mzee uko tu hapa. Sasa unajua kuna vile unaweza achieve objectives zako za life.
Ah, hujasipendi vile una counter vitu zangu wewe.
Sasa unajua mimi na wewe ni sasa sisi wote ni former players.
Ah, tunasema.
Kitu mimi nanifurahisha, tulicheza na wewe timu moja.
Si ndio?
Sasa usiniite ba mdogo, tuheshimiane sasa.
Ehe. Lakini mimi nilikuwa hard working.
Si hard working. Ulikuwa na mwili bana. Au ulikuwa yes.
Nilikuwa hard working. Wewe wacha tukubali. So ndio vitu tumesema, mimi nimekubali.
Kweli.
Umecoach nje, mimi nimecheza nje.
Yes. Yes.
Ah, nimecheza national team, hujacheza national team lakini nimecoach national team.
Yes.
Nilikuwa hard working, ulikuwa lazy.
Kidogo, lakini nilikuwa na mbio. Ukiona mtu ana mbio anaweza kuwa mlezi kweli.
Ah!
My friend, kuna kitu ilikuwa inaitwa near post. Hayo mimi naye nilikuwa napata 100%.
Kufunga naye ulikuwa na, yani ulikuwa naibia, unajua kuibia.
Na nilikuwa napiga mabao. Mpaka inafika time friendly inakaa mzee, lakini pass nayo ulikuwa unanipigia. Tupiga friendly hapo tunacheza na shule tulikuwa tunapiga 8, 7.
Ehe. Kuna timu poa.
But sikuwa mlezi vile vile unaweza sema. Maybe mwili ilikuwa ndogo si vile niko sahi, but speed 9 nilikuwa nayo.
Hiyo timu ya Nzoia Sugar, by the way, wakati tulisainiwa na Kadenge, Evans Kadenge.
Yes.
Unaona tungekaa another 3 4 years. Nini ingefanyika pale? Wewe ukiangalia tu, by the way, wakati hiyo timu ukiangalia, because we had a very good team yenye ilikuwa inatoka, but pia Odinga alikuwa amesign karibu 13 players, young players from school na hizo shule umetaja, talented.
Kwa coaching tunasema when you have the youth, you have the future. So unapata philosophy ya Nzoia hiyo time yetu, every year walikuwa na sign 5 to 8 players from school. Na walikuwa wanakuja wanaingia first team. Hiyo ndio ilikuwa time yenu wakina Kisekeli, unapata mnapatana same age, mko hapo mnaweza reason pamoja. Then you are not after money. You are not after sijui salary yako. Wewe ile pesa watakupatia ndio hiyo, bora wewe umecheza game. Tulikuwa tunacheza ball na heart.
Aha.
Hiyo time ilikuwa yana passion ilikuwa. Unaona? Alafu unapata huko Nzoia pia ilikuwa ushago. Cheza ball ilikuwa rahisi. Haina mambo mingi. Lakini sasa mimi sikuwa na hizi Nzoia kwenyewe. Sisi tulikuwa mimi, Waweru, Kimani, tulikuwa na hizi Webuye, iliona ai wacha tuende huko Itao tuone itakuwaje.
Ni mliona Webuye ni town sana. By the way, nini ilifanya mkahamia Webuye? Eh?
Unajua sasa kuamka asubuhi.
Eh.
Again, tulikuwa tunapata tukikaa tao pia nyumba za tao pia self contained kidogo, unapata pia life ilikuwa easy. Nyumba chini.
Wewe utaki washroom ya nje. Eh.
Kila kitu, shughuli yote ni hapo, kupika ni hapo. Hakuna kutoka nje, mchezaji ni rest. Ukishatoka umepiga session mbili asubuhi na basi asubuhi saa 12 hatari ya wafanyikazi.
Mnaletwa na basi, mnaletwa na basi.
Saa zingine unaona unapata imejaa.
Eh. Eh.
Haina fare.
Eh.
Ibidi tena mchukue baiskeli. Hatari. Tuliteseka my friend.
Unatembea Bukembe. Evans Kadenge.
Yes.
Unaweza mdescribe aje?
Ule coach, ule ni mzazi.
Unajua titles zilichange hapa in between, but hata mimi umuita mpaka leo coach.
Sijaipata kitu ya kumpatia ule jamaa. Unaona?
Sasa tumia tu title ya coach iko sawa.
Yes. Ule ni mentor. Ule jamaa I think ana ear contact ya kuscout good players. Mpaka saa sisi huongea. Mpaka saa sisi huongea. But some of us tuko mahali tuko kwa sababu yake. Kwa sababu kama yeye angetutoa pale shule, kama yeye angetu expose kutoka shule kuja tucheze Kenya Premier League, kutoka shule tucheze Kenya Premier League. Na hiyo time kulikuwa na wazoefu wakina Chibinda. Kwanza mimi nikiingia Nzoia kulikuwa na ni chairman wa KCB anaitwa Brian.
Mbirira. Brande alikuwa top striker. Kulikuwa na Muhisa. Alikuwa anaitwa Muhisa.
Aquins Muhisa.
Aquis Muhisa. Ilikuwa hatari.
Namba 9. By the way, kulikuwa na competition hapo.
Kulikuwa na Osore. Kulikuwa na Wycliffe Osore, alikuwa anatoka chini.
Wycliffe.
Kulikuwa na Bernard Mwalala, top top national team, anatoka chini.
Mwalala. Punda. Punda.
Na hiyo time nilikuwa naingia ndio Bernard alikuwa anatoka, I think alikuwa anaenda PZ. Kuingia hivi Nzoia nilikuwa napatiwa jezi 11. Mzee, majukumu.
Majukumu.
Huyu ndio Mwalala. Hatari. Speed. Na unajua siku anakosa kumake kikosi, bro. Na pale Nzoia tulikuwa players 30.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Lakini kikosi ni na watu 20. Na imagine una make kikosi. Na kuna player alika season nzima hujaenda kikosi na manager na unasema nilikuwa mlezi na nilikuwa na make kikosi.
Uko ndani.
Hatari. Kishatoa hiyo mambo yako ulezi sasa.
Lakini ngoja. Unajua kwa nini hiyo point nasema hivyo?
Yes.
Okay, talk of Chibinda kama captain.
Chibinda my friend, alikuwa na, yes, na Siara.
Unajua alikuwa na room yao na Nomunyange.
Alafu kulikuwa na dressing room yao, hii side ya dressing room ya home hii, ati watu wa Shago walikuwa na change hii side, watu wa town na change. Nzoia ilikuwa family bana Jemu. Na unanikumbusha mbali.
Nilikuwa nasema juzi kuna story nilikuwa naipiga, unapata nani, hiyo room yao kulikuwanga na kuna jamaa alikuwa anakuja na mtungi kila siku asubuhi. Unajua room, unakumbuka walikuwa akubali tuingie.
Hawezi kubali.
Unaona? So unapata before zoezi kumbe hao jamaa wanapiga tu. Maki hii ni maji ama nini, lakini kabla kumbe aingie tizi asha charge. Oh, akikupata shoes. Alafu unajua Chibisha alikuwa sitaki mtu anichenge chenga hapa. Atakumaliza. Unaona? So the experience na by the way, who was your best friend apart from the Kimani? Kwa sababu unajua nyinyi watu wa Webuye mlikuwa mnajiona mko town, haina shida. But apart now wa ushago, nani ulikuwa naye close sana?
Bro, mi I think pale Nzoia mi nimebarikiwa na kitu moja. God alinibariki na kuishi na watu. Kila mtu alikuwa best yangu. Especially wale mabudo walikuwa best yangu, mabest zangu sana walikuwa wanani advise, walikuwa wanaona sisi ni wayangu. Kila time watoto sikuwa na adui na sikuwa ati huyu ndio rafiki. Unapata hata tukienda camp kama wewe huko naweza lala na Chibinda. So tulikuwa tunapendana. Na hakukuwa na ile mgawanyiko ati huyu ni rafiki ya huyu. Ni ile tu ile sasa tulikuwa na age fulani tulikuwa tunatembea pamoja juu vijana, lakini wale wazee wote Makoyoko, Linus Juma, kulikuwa na Siara Munyange, kulikuwa na Chibinda mwenyewe. Unajua kwanza before nani huyu jamaa mrefu alikuwa anaitwaje? Alikuwa midfielder hapa, alikuwa paka national team.
Kulikuwanga na katikati, kulikuwanga na Kisekeli, kulikuwanga na Walusuna, kulikuwanga na Moraya,
Walusuna, wachana Kisekeli, Kisekeli hiyo ni age yetu, wametupitia mwaka moja ama mbili.
Moraya,
Walusuna, hawa wazazi Muraya akakuja kwa paka assistant coach wetu. Ilikuwa sawa kabisa. So I think kulikuwa na bonding moja walikuwa na hawa wazee, but walikuwa wanatuonyesha nyinyi bado ni vijana, but you need to work hard. Hiyo ndio ilikuwa kitu muhimu.
Walikuwa wanatusukuma.
Walikuwa wanasukuma sana, walikuwa wanasukuma sana.
Timu ilikuwa disbanded. Ukatoka Chemelil Sugar, Sony Sugar, kitu pia Odenga alifanya vizuri, alitutafutia places na akatusukuma, at least alikuwa na quality na akaona hii quality haiwezi potea tu. Mi nikajipata Nairobi, wewe ukajipata bado ushago hapo, nimekushindia tena bado, ukaenda kwa miwa huko, mi nikaenda mtown kidogo.
Yeah, kweli.
The transition, how did you feel? Kwa sababu mi nakumbuka wakati hiyo timu ilivunja, niliona kama dream zangu zote zimedie. Because wakati nimetoka shule, this is the hope ya kuingia timu inacheza Premier League straight, si rahisi by the way kwenda pale na quality ilikuwa by that time iko hapo, ilikuwa nini. How did you transit na ukakuja mpaka ukasettle ka Chemelil, Sony, ukakuja Western Stima now currently, ilidai by the way Western Stima?
Lazima pia die. Ni ngumu sana, hakuna kitu noma sana kwa career ya footballer kama timu iko disbanded ama wakuchuje. Mimi na thank God kwa hizi timu zote nimechezea hakuna timu nimechujwa because of maybe performance, because of indiscipline, sijawahi. But siku ya timu ilikuwa disbanded, mimi nilikuwa naishi karibu na Noah Beach. Unajua Noah alikuwa anajipenda sana. Yeye alikuwa nyumba yake alikuwa amebuy kila kitu. TV kubwa, viti zile kubwa zimeshika ukuta na ukuta. Sasa vile tuliona tu hiyo news, akakuja kwangu akaniambia, "Nyabinge, nitabebaje vitu zangu kienda Kisumu?"
Kupeleka Awendo.
Hatari. Stress.
Na unajua hiyo time kumanage pressure tungeweza manage, but stress hatungeweza manage. That's why unaona saa hii watu wa saa hii tuna educate how to manage pressure, how to manage stress. Kitambo hakuna mtu angekwambia how to manage stress. Saa hii tunaelekeza, naambia pressure, coach akikuwa hivi unafaa ufanye hivi. Ukikuwa na stress inaweza manage hivi na hivi. This is what you do, 1 2 3. But kitambo ikukuwa. So tulikuwa na stress. Although mimi na thank God hiyo time ndio nikikuwa Nzoia ndio nilikuwa nimeitwanga under 20 national team. Na coach wangu alikuwa Zico, alikuwa coach Swale, Manoa, tulikuwa na coach karibu watano hivi. Walikuwa hapo, kulikuwa na Manoa alikuwa hapo, Swale alikuwa hapo, Zico alikuwa hapo, Shedu Mzendi alikuwa head coach hapo sasa hiyo time. So uzuri Kadenge akapigia Olaba, Tom Olaba. Olaba ndiye alikuwa ameingia Chemelil. Olaba akaambia Kadenge, mwambie akuje. Kwenda siku ya kwanza hapo. Kapata huyu Pato alikuwa huku, Pato iko Iko Homeboys hapo.
Kakamega.
Walikuwa kubwa kubwa kina Tuago sasa ni coach kule nini.
Bungoma.
Nilikuwa nawakimbiza. Na unajua ma defenders wa kitambo walikuwa wanapenda mbio.
Unajua unaongea kwa sababu unajua walimaliza kucheza mwezi patana mahali. So unaiongea na courage.
Nilikuwa na hao kwanza ndio walifanya nikasign.
Yaani walifanya kuonekana mzuri.
Training ya kwanza Olaba ashasema TM chukua details
Hii lazima nitatafuta interview na Twago, lazima hii maneno nimkumbushe. Lazima nimuulize.
Marafiki zangu sana hao. So training ya kwanza nikasainiwa Chemelil pale. Tukapiga tukapiga, then kidogo after kunisign camp ingine ikaitwa national team. Mimi nilikuwa naitwa national team tu kukuja camp Kisumu. Nakuja napiga game narudi Nairobi again train. Vile nyinyi mlikuwa mnafanyaga sasa. Unajua hakuna kitu poa kama uko national team, lakini mimi niko under. Unaitwa kutoka national team unakuja kwa confident mpaka jezi yako imeachwa kwa room. Room yako iko.
Iko imetulia.
Wanasema wanaita kikosi, wanaita watu 8 17. Then captain anaambia coach, coach umesahau mtu mmoja. Coach anamwambia Nyabinge yuaja.
Yuko.
Watu hawajafika kama mimi nishafika, nimeingia kwa room nimetulia. Weka hapo maji zangu hapo recovery mdogo mdogo, nimelala karibu 2 hours. Nimetulia tu. Itakuwa ni sawa.
Umetulia. Nyabinge.
Yes.
Nzoia Sugar tukitoka pale. Unajua nyinyi mlikuwa mnakaa Webuye. But unajua Nzoia Sugar kulikuwa lazima upatizwe. Kuna places lazima utembee na magwiji. Kuna zile area watu walikuwa wanatembea. Mlikuwa mnatembea side za Webuye ama kwa siku wahi waona side za Nandolia, za Bukembe?
Unajua one Kadenge alikuwa ameweka discipline nyingine noma sana. Usipatikane ukiwa mlevi, usipatikane story za madeni. But performance, alikuwa anaangalia performance. Story za kwenda kwa bar. So si hatukuwa tunaenda tuingia pale hiyo time yetu kulikuwa na place ilikuwa inaitwa Park Villa.
Ehe. We.
Hiyo ilikuwa wadosi mzee.
Pale junction.
Hapo junction tu kiingia hapo.
Eh.
Hapo kuna swimo, chips zao zilikuwa sawa hiyo time, kuku hapo.
Mm. Mm. Mm.
Akupata allowance kako hapo, kamshahara hapo, unaingia hapo unatulia na kashot kako.
Mm. Mm.
Una hata pressure.
Umetulia. So life ilikuwa sawa.
Hata kuna pressure. Life ilikuwa sawa, lakini hatukuwa tunaenda clubs.
Mm.
Huko Webuye kuwa na clubs mob, madisco nini.
Lakini unajua nyinyi mlikuwa mnaogopa, nadhani mlikuwa watoto wadogo.
Tulikuwa
Sasa mimi kuita mpaka pa mdogo. Unajua sisi tulitembea na wazae kidogo.
But unajua sasa tumesoma, kazi imetupeleka ushago, but tunaishi town.
Wakatuingiza. Ehe.
Unajua Kakamega High School iko karibu na prison.
Unajua,
Unajua prison inakuwaga town. Sasa tumesoma Kakamega High School.
Ehe.
Ukisneak uko town.
Ehe.
Unaona? But sasa lakini kazi ndio ilinipeleka ushago.
Ukaenda kazi ushago. Lazima ukabidi lazima uishi town.
Mpira pia. Mpira bro, mpira inaweza kutembesha. Nikiangalia hii mpira mimi imenitembesha bro.
Mm.
Nimetembea countries karibu 15 bro. Juu ya ball.
Mm. Ndio.
Juu ya ball 15. Na si rahisi, si rahisi.
Mm.
Lazima mzee ukuwe discipline, hard working.
Lazima. Hiyo mimi nakubali.
Yes.
Your life at Palos.
Yeah.
Nakumbuka we had a very good team in Kisumu, Palos FC. Na kusema tu ukweli, to be honest, journey yako ya coaching nime admire sana. Kando na kucheza na wewe, kitu fani ni pia unajua vitu zako unafanya opposite. Ndio ulikuwa lazy kwa ground, lakini wachezaji umecoach, sijaona ukicoach wachezaji lazy. Timu yako zinacheza, ukiangalia the aggressiveness, the way wanacheza ball, iko sana. Mimi na admire your style of play. Ukiangalia by then Palos FC ilikuwa na some of the identity, na by then pia ndio ilikuwa imeanza kuingia kwa coaching as a young coach. What was the experience by that time?
Unajua kulingana na sentiment zako, unajua mimi hujiuliza kila watu wanaita hey, senior. Sasa nashindwa hii senior ilifika wapi? Unajua sasa pia wananiita senior.
Hawakujui, hawakujui, wale hawakujui vizuri, wale ni wajuzi.
Sasa nashindwa hii senior nimefanya nini?
But sasa ukisema jamaa, ukisema you like my maybe the way I coach, philosophy yangu, I think tumecheza na wewe ball. Sometimes lazima ukuwe humble, communication, good relationship ni very important, na watu wamecheza ball pia ni very important kulearn every day. Sometimes tukikuwa na wewe tuna share ideas, tukipigia na simu, we talk about progression, development kila time.
Sure.
So inakuwa ni rahisi, inakuwa ni rahisi, but mimi na philosophy yangu in terms of coaching, one, naangalia education ya huyu player, background yake kwanza, education wise, kama ni weko kwa under 20, anasoma wapi, is he going to class, is he going to school? Hiyo ndio inaweza wamentor maybe kwa life after ball.
Football.
Again, naangalia the ability of the player, anaweza kuwa improved. Again, niko na good rapport. I'm one of the scouts kwa hizi youth teams nationally. So sometimes mi utembea tu kwenda kuangalia ball, nikiona good player na mrecommend, na nikimrecommend akienda pale huwa niangushi, unaona. Again, ukikuja kwa nje ya ball, nje ya life ya ball, unaweza ona mimi ni joker, but ukikuja time na train ndio utajua huyu jamaa hata players wote wenye mimi na coach ama wenye mimi wamepitia training zangu watakwambia yule jamaa pana mchezo kwa ground. Na mi punish players, mi wafukuza sometimes, na pia mi naambia kama coach wengine, huyu player ni mzuri, anaweza kusaidia hivi, but discipline yake ni mbaya, atakusaidia.
Sasa atakusaidia. Ikiwa mbaya noma.
Na mi kuwa mhonest, na hiyo ndio kitu imenisaidia sana kwa career yangu ya coaching. Mi kuwa mhonest sana na kila kitu mimi hufanya. That's why nimefika mahali nimefika.
Yeah, kuna vitu nimesema nimefuatilia journey yako ya coaching. Kumekuwa na vitu zenye zimekuwa very consistent kwako, the style of play. Nadhani makochi wachache sana, even senior coaches, wanaweza stick to whatever they believe in. Unaona, unapata maybe kuna pressure ya results, unapata mtu ana change vitu, lakini once una believe in your style of play, your culture ukuwe nayo na unajua ina work, then the quality around that culture uko nayo, I think pia imekusaidia sana. Na vile umesema, kuwa pia scout haikuja rahisi kwa sababu you have good players, of course, na pia imekupeleka mpaka at one time ulipatikana huko kwa national team youth structures. What was the feeling and unaona wakati ulikuwa hapo, the gap in between grassroots na maybe mpaka pale national team, of course youth team mpaka kwenda mpaka senior team, the feeling of coaching and nini tunaweza fanya as a country maybe from your side kuona kuna consistency na pia tunaweza songa mahali?
I think mi nimegrow na experience ya sometimes if you have to be a very good coach, lazima ukuwe na quality ya kuscout a very good player, lazima ukuwe na quality ya kucoach, kucoach, kufanya analysis na kuunda training on paper. Again, ukishaunda training on paper, then kuapply. Application is very, ndio kitu moja difficult sana, inatulemea sana. So if we get more courses from the federation, more courses za scouting, more coaches waingie hapo, we get more courses za coaching. Like me, I'm an instructor wa grassroots level. Mi hufundisha introductory ya coaching course. So I think nikipatana na ama coach najaribu pia kueducate. So tukipata more courses za scouting, more courses za football management, I think to improve ball yetu, especially kwa ukiangalia kwa hizi U15, U17, U20. Ukiangalia the other team yenye ilienda Ethiopia last time, ilikuwa na seven players from Kakamega High School. So unamaanisha ukikuwa na more players kwa national team, hata hii team inacheza, kitu inawapush ni those seven players. Ukiangalia Butere Girls, most of their girls walienda World Cup. Unaona?
Yeah.
So that's why unaona Butere Girls, they have, yes, small girls, but the football they are playing, their ability, they are build kwa hiyo.
They have built on that.
So I think tukiscout kwa more schools, tukiscout kwa more colleges, tukiscout kwa more clubs, the young players kwa hizi youth team, hata kwa national team, tukikuwa na mascout wanatembea kote, coach anatembea, itakuwa ni rahisi sana kumake something inaweza maybe World Cup, vile president alikuwa anasema.
Young upcoming coaches, of course, umekuwa kwa hizo shoes, umegrow saizi, progression iko na kila kitu watu wanaona, of course results ziko.
Kuna makocha unapata anataka kuwa coach, but now kuna ile the steps in between, si ndio? Unaweza advise huyu young upcoming coach, cause ukiangalia sasa kitu inafurahisha pia, ukiangalia watu wamecheza ball before wamekuwa more involved kwa football in terms of coaching, in terms of management, which is a good thing. But now the steps, nini unaweza ambia huyu young upcoming coach yenye anafaa kufanya A, B, C, D, na pia anaweza fanya nini ndio afike pale top? Kwa ukiangalia tuseme Kenyan Premier League, of course kuna young upcoming coaches, players wa kwa touchline, but ukiangalia for almost a decade kumekuwa na same same coaches, hata wenye walikucoach wewe umekuja sasa pia umekuwa coach pale juu, but bado wako kwa coaching industry, na still una feel maybe we need kukuwe na challenge, na challenge inakuja nyingi, si ile ati watoke, lazima kukuwe na young upcoming coaches wenye wanaweza kuwa up to the task, wenye wanaweza compete, wanaweza challenge these coaches, ndio kuona kwamba football inagrow. Unaweza kuwa na maneno gani kwa young upcoming coaches?
I think most of the young coaches wana rush. Wanataka wagrow very fast. Kitu yes, unajua pia coaching ni it depends the way uko a coach is a role model. Again, ukitaka kuwa coach again wanaangaliaga CV, ulicheza wapi, uko na nini, uko na nini in terms of certificates. So lazima tuingie class one. Kuna makochi wa deadly sana na wana certificate. Kuna makochi wa deadly sana na hawezi andika. Mi wapata paka kwa class, but ukimpeleka practical pale nje, uone organization yake from warm up to end game, fantastic.
Poa.
But mlete kwa theory kwa class, laws of the game, yeye anajua tu kwa kichwa, but hawezi ziandika vile ziko.
Ziko.
Ukimwambia unda program from warm up on paper, hawezi, but ukienda kwa application atafanya.
Atafanya.
So wana need tu, hata kama hawezi, wana need kuenda hizo classes, wa get ideas, wako empowered more, wafanye refreshing.
Ukuwe empowered more.
But sasa unajua sisi as coaches tunataka compete. Jemo, mimi naweza kuambia true story. Si ati mimi napendelea kukaa hapa kwa grassroots, but mimi nimeomba kazi, naomba kazi mpaka beshte yako mwenye ana kazi, na mimi naweza tajama coach wote wenye nimeomba kazi, mpaka message na waingizia coach maze, kama kuna opportunity
Nataka kugrow.
nataka kugrow, nitoe hapa Green Commandos nipeleke KCB coach, nitoe hapa nipeleke Homeboys. Beshte yako mlicheza naye paka ball, I swear before God hata kupatia hiyo job, kwa sababu wanaona maybe ukikuja utamtoa, maybe ukikuja wanaweza mfuta, unaona, wewe uchukue kazi yake, but ifai iko hivyo.
Competition. Badala ya
Mimi kitu Mungu alinipatia, nakwambia Jemo, sina aibu ya kuomba. Mimi nikitaka hata so 5 nakwambia Jemo, niko down, nitumie so 5. Mimi kazi nimeomba mpaka mabeshte zangu, mpaka wenye wako na hiyo opportunity bro, wanakunyima. So pia wa young coaches nawaambia tu work hard. That's why nimerudi hapa chini sasa unasikia kila mtu anasema Green Commandos, Green, but who is behind the playing of Green Commandos? Ni mimi. So lazima uende somewhere, work hard sana, watu waone kitu unafanya, maybe utapata hiyo opportunity. But usingoje ati unaomba. Mimi nimeiona unaomba rafiki yako job ufikirie atakupatia, hawezi kupatia.
Yeah, I think ni challenge ni kwamba they see it as competition. Na kuna kitu umesema, Nyabinge, na kitu I love about you is that the courage, kwa sababu najua football is a thankless job, si ndio?
Yeah.
But now you like challenges. Nataka hii challenge because hii ndio life mimi nimeishi. And again unajiuliza, unaangalia, umesema kitu kwamba unapata kuna coach unaweza pata application ataifanya, but kuiandika, kuchora, hataichora. Na that's why unapata now you need someone mwenye unapata who can think tofauti na wewe, mkuje muliweke hizi vitu pamoja and you make a team. Nitakupa example, like for me, do you know mimi after nimechora ama coach, after nimechora, kuna coach mwenye atachora tizi, akuya kwa training unapata maybe ako na hiyo paper kila time ana refer, natoka hii naenda hii, natoka warm up, progression, kusonga, si ndio? But mimi ni yule coach wa nikishachora tizi, hiyo kitabu nawachana nayo, nikiingia like iko hapa, nishaiweka hapa, nikienda nipange kama ni warm up na nini, zote ziko hapa.
Umeshai master.
Nikitoka hapa next time nishajua warm up, napiga warm up yangu ya 20 minutes, kama ni passing nimemaliza, nimeenda progression, kama nilikuwa nataka kufanya maybe kama ni ball possession, niende tactical defending nini, ziko hapa, unaona. So ukipata mtu mwenye pia ni master kwa theory, in fact ni plus kwako. Na hiyo ni kitu mimi naweza sema kwamba coaches they need to impress. Kuna time nilikuwa nimechallenge Eddie, Mwaura, si ucheza naye game ya wazee, nikamwambia, by the way, young upcoming coaches, they need to come together. See how they think, because they have energy, they want to make a mark.
They want to do it. Yes.
Wana hiyo energy utakushinda.
They want to do more. Yes.
Unlike ni kama tuseme saizi ulicheza ball ukaacha, kuna mtu mwenye saizi akikosa boots atalia, lakini wewe ukikosa boots hata ikuhusu, utavaa sport shoes na uende usimame kwa line, unaona?
Hiyo si shughuli yako.
So same na coaching, kuna yule coach anataka kugrow, kuna wale washa, so lazima tu impress each other, tukuje tulete ideas pamoja.
Kweli, yeah.
We think differently, but wakati tuna join pamoja, ukiangalia kama hata Kenya, we need to come up na culture yetu. Tactics za change kulingana na quality uko nayo na approach yako ya game. But now what's our culture? Nasemanga mara mingi ukienda Spain, timu iko relegation inapiga tu ngoma mpaka huwezi jua kama timu iko relegation, unaona?
That is relegation, exactly.
But that's a story for another day. Tunaenda the last segment, maswali hapa. It's either yes ama unaweza explain kidogo, unaona? So my first question, of course tumeongelea, nasema football memory, najua tutaniambia mambo ya Chris the late. By the way, tulikuwanga tukisikia Kakamega High ni Chris, hata wacha wachezaji tulikuwa tuna deal nao baadaye, lakini tulikuwa tunaonanga ni Chris. But your first football memory, kama unaweza ikumbuka.
Nikitolewa Shamberere nikuja Kakamega High School na hiyo game tulipiga Ingote, nilichenga majamaa wa Kakamega High School. Hiyo usiku Oliech na some other players walikuja kwa fence wakachukua box yangu hivyo, na ndio vile niliingia Kakamega High School. Hata mzazi hakujua.
Unajua, yani ime reflect ile ya shule na pia ukienda Chemelil.
Na nikienda Chemo pia.
Yani touch ya kwanza kuacha watu wewe uko kwa soko.
Ah, mzee Kismat.
Lakini ulikuwa mbaya. Mimi na nakubali.
Nashukuru.
Pale tu mbele ulikuwa mdeadly. Which club did you support as a child?
In Kenya na support club yenye na coach kwa sahi I don't support, I just go and watch and enjoy games, but because naweza support AFC Leopards, maybe na support Gor, then kesho upate mimi ni coach wa Gor Mahia na mimi nilikuwa na support AFC, so inakuwa huyu jamaa ni wa AFC. So mimi naangalia vitu kama hizo huwezi nipata hapo. Sasa siwezi support club ya Kenya unless mimi ni coach hapo na support hiyo club yangu. Then mimi ni mtu wa Arsenal because they play a beautiful game. Ni shughuli tu ni control and pass, play the nearest person. This year tunachukua zote mbili, Champions na League. Hiyo mimi nakuwa sure.
We.
League tutachukua hata na point moja, hata na mabao, hatuna pressure.
Umejiamini hivyo?
Ah, bro.
Nyabinge. Nimetoka hapo. One person that had the biggest influence in your career. That one person.
One ni God first. Then nikuje family. Family pia imenisupport sana. Again, sinaga ati one, nakuwaga na God, family, then friends. Sichaguagi cause kuna ule mwenye support sana, kuna ule mwenye support kidogo, but naanzaga na God, nakuja family, then friends.
Talented, umecheza na wachezaji wengi, but that one talented player that you ever played with. Najua umecheza na wengi.
Again, kwa hiyo nakuja na two. Nitaanzia mali nilianzia. Talented, pale Nzoia kulikuwa na Waweru.
Toto.
Ule jamaa alikuwa na left kamara.
Dogo.
Alafu tena nilikuwa na hard working, wewe na Alan, kwa hard working.
Hard working.
Lakini sasa Alan akisikia talent anasema
Unamaanisha kwa talent hatuko ama ni? Ah, wewe wacha bana.
Unajua, wacha nikwambie. Ulikuwa unapiga box to box. Ushaona kocha anakupigisha namba 8, anakupigisha namba 6, anakupigisha 10. Kidogo kuna time mpaka ulipiga hata striker. Lakini ukikuja kwa club ndio watu wanaona ability yako, ukienda kwa Mathare ukacheza center back, Sofapaka kidogo.
Bana. Nyuma, nyuma.
Na unajua umepiga top top clubs in Kenya.
Maze, ni God.
Ni Gor tu.
Ni God.
Ah, nimesema ni God.
Ni God.
Lakini sasa hii ya talented, Alan asinisikie. Atasema kwani mimi si talented, lakini alikuwa mwadi wake na lakini alikuwa national team.
Ayo ushasema yuko talented. Ile ni hii ya Butere.
But ukiona mtu amekuwa captain wa national team umevaa band, kuna mabao alipiga pale Sakafa. Mvua ilikuwa imenyesha.
Kalikuwa kuibia.
Ah, ulikuwa kwa hiyo team?
Ani nili sasa lazy.
Na mimi barabara yangu ilikatikia wapi? Ai, na unajua Alan akienda Tusker, mimi nimemuona hivi.
Angalia.
Ala anakuja kuchukua top scorer hapa Homeboys. Mimi nimemcoach.
Yaani mpaka unasema huyu
Individual training ya Ala na mpaka hata sasa ananiambia, "Kocha, unakumbuka?
hadi
Nilikuwa namchukua eh."
Anakuita kochari?
Ananiita coach. Mimi ni coach mkubwa. Sasa mpaka wananiita mzae na mimi si mzee. Wewe ndio unaniita dogo. Ati ba dogo, ba mdogo. Hapana. Hebu change. After interview change hiyo jina. Niita hata mzae ama senior. Itakuwa ni sawa.
Aya, haina shida. Toughest player, defender you ever faced?
Hoja mimi pia career yangu haijakuwa fit sana. Haijakuwa poa sana kwa nimekuwa frustrated. But memory yangu mob ni Chemo. Chemo, Chemelil, Nzoia, Chemelil na Sony. Atudo tulikuwa Jackins Atudo pale alikuwa ananitandika kwa tizi.
Joaquins. Yule anaweka mguu, anaweka ajui tizi na game ni same.
Alalala, ule jamaa alikuwa anatandika.
So, yule ni talented ama ni hard work?
Au ni adwaki. Ni adwaki. So, achana mambo talented hiyo, wachia wazoefu. Mimi nitakwambia.
Nasikia.
Na mimi naweza work na wote. Na talented, najua talented pia nampatia few minutes. Mimi sitaki talent. Mimi nataka hard working. Nataka mtu mwenye ana attack space hapa ameleta.
Lakini Nyabinge, mbona
Wakina Agush, unajua Agush alikuwa talented, hao anataka kupaka.
unajua umeacha ball mbele ya Gush?
Kweli. But sasa nimeachieve vitu mob kicoaching kushinda hata sasa. Na hiyo ndio mimi na zote tumeachieve vitu zote, unajua?
Nyabinge, Nyabinge. Aya, funniest moment you ever seen on the pitch?
Funniest moment ni ile time I think senior wangu Kimanzi walipiga subs na wakaingisha watu wengi kwa grao. Ilikuwa Tusker ama ilikuwa timu gani? No.
Tusker na ilikuwa Tusker na KCB.
Game ikaendelea karibu 6 minutes, 5 minutes. Watu wanacheza 12.
Kasarani.
Hiyo nayo sijaisahau.
Kasarani.
Sasa hatujui mistake ilikuwa ya coach, ilikuwa ya ama jamaa wanapiga sub, sijui.
I think ilikuwa ya officials.
That's why mimi huambia mpaka saa hii ilikuwa match official.
Ilikuwa ya match officials. Kwa sababu hiyo scenario mtu aliumia. So wakati alilala wakaamsha.
Yes.
So mimi sikuwa Tusker by that time.
Ulikuwa Tusker? Ulikuwa timu gani?
By that time nilikuwa FC, I think.
Kama una basi ulikuwa active.
Niliona so wakati walifanya sub, si mtu ameanguka, wakakuwa mwenye ameumia anataka kutolewa nje.
Kutolewa.
So sako chini, kocha akapiga sub. Na wakafanya hiyo sub. Sawa. Now wakati huyu ameingia, huyu akitoka, unajua akitolewa hakujua kama sub imepigwa. Yeye akifika nje sasa akaamuka akataka kurudi.
Pigo hiyo side nyingine.
Na tena wakamuwave in, wey.
Akarudi.
Hey, wey.
Na tayari ule alikuwa shaingia.
Ashaingia.
Ilikuwa hatari sana. Sijui hiyo kesi walimalizaje mpaka saa hii sijaisikia. Sijui walimalizaje.
Hiyo, badi game results zilipatikana na okay, uzuri pia hazikuwa unajua, hizo results uzuri hazikuwa na influence, hazikuwa zinaleta any change vile watu walikuwa wanapambana hapo hapo juu.
Ilienda FIFA. Okay.
Okay, your favorite music?
Mimi najua natoka kwa familia Bingi man, mimi ni mtu wa reggae but culture.
Reggae.
Nikishasikia culture nimetulia na pressure.
Kuna siku tumepatana maeneo masaa mbaya.
Sasa kaa coach.
Na by the way uliingia time ya reggae, nimekumbuka. Masaa 6, saa 7 iko sawa.
Sasa unajua mambo yetu hiyo. Haina pressure but unaipiga na discipline.
Vizuri sana. Mara moja, hii maisha unajua ni fupi bana.
Yeah, ndio very important. Yeah. Pamoja pia. Yeah.
The loudest player you ever played with. Loudest. Mwenye unajua umecheza, yani kama yuko tizi tu unajua leo jamaa yuko tizi. Akiwa hata akifika tu huko ametokea huko mshajua jamaa yuko area. Ni nani wewe?
I think Twago na Noah yuko. Nikikuwa Chemo.
Twago vile ametulia hivi ama alitulia ametulia saa hii?
Alikuwa captain. Unajua is not that loud. But time mistakes zinafanyika kwa grao. Alikuwa na coach.
Utamfeel.
Ukikuwa down anakupush. So ukikuwa down na hayuko, unajua huyu jamaa leo hayuko ground. Na hayuko pia. Sometimes tukikuwa Chemo game ikikuwa tough, ile time ana waste time. Hata huyu jamaa alikuwa naye anajua ku waste time.
Anajua.
Analala.
Anaipiga. If you are not a footballer, what will you be? Kama ungekuwa mchezaji ama coach, ungekuwa nini?
I think ningefanya biashara. Ningefanya biashara na
Ungeamuka mapema. Biashara unajua nataka watu waamke.
ningetafuta tu do watu wakuwa wananiamkia. Mi nawatuma. So mi nakuja tu kusupervise.
Pesa.
Ukiangalia pesa mradi inaendeleaje.
Yeah.
Kwa wise.
Ah, ukweli yenyewe. Lazima work smart.
Kama una do, kama una do utaamuka, lakini ukiwa na do utalala kama agushi. Utakuja job saa 4. Wezi.
What is that one thing your fans will be surprised to know about you yenye hawakuwahi jua ukicheza bola ama ukicoach? One thing.
Fans wangu.
Ama people anyway, general. Yenye watakuwa surprised to know about you.
Mi ni mhumble. Na I'm the one of the guys unaweza mingle naye anytime, any day. Hata uniite time gani na uko na problem, nitatokea.
Tatokea.
Nitatokea. Ile trust ninayo. Watu wajuagi, watu wanaona tu jamani haiko hivi hivi. But mimi ni mtu mmoja mhonest sana. Na love kuwa na watu. Hiyo ndio kitu watu wajuangi about me. Watu wanaona tu jamani anapenda kuongea sana huyu jamani ni mrude. So sometimes mimi kwa mrude because job mimi nafanya, sitakangi nonsense. Hata players wangu wakiniona hivi wanataka kuepa. But mimi ni friendly hatari sana. Yeah.
Lakini umegrow. Nadhani coaching imefanya umegrow. Hukuwa hivi mchezaji. Unajua saa hizi uko serious sana. Mchezaji ulikuwa mimi naweza rudia. Sitaki kurudia kitu nimesema.
Mchezaji unajua kuna time kikosi iliitwa nikamwambia coach hii naye haiwezi. Yaani niambia hii ni naye ilikuwa inafaa ni kwenda. Yaani nilikuwa kuna kichwa kagumu, but coaching pia imeni humble. I think
Na umeileta pamoja kitu nataka nimalizie. Unaandikia coach message.
nilikuwa na hiyo sana. Juu nilikuwa naamini mdeadly. Lakini nikakuja nikachoka. Nilikuwa kikosi kiitwa. Naandikia coach, namsomea Proverbs.
Sema tu coach ulitumia message. Wajue. Mbona unaficha?
Ilikuwa Kadenge. Na alikuwa one of the best coaches. Nika tena alikuwa Mokoko unajua. Nikamwandikia Proverbs. Usiumize mtoto wa wenyewe. Akaisoma mbele ya wachezaji. Lakini ujana ni moshi, my brother. La la la. Umenikumbusha mbali, my friend.
Nasema na alikuwa anamwambia reason why anakuacha.
Alikuwa ananiambia. Ananiambia wale nimebeba wewe huwezi. Na kwa mazoezi pia hujafunga. Sasa nitakubebaje na hujafunga? Tena akaniambia pia kwenda huko. Nikamwambia coach pole basi.
Ilikuwa nikuja na kitu kumeileta mapema.
Mimi najua nishakusoma tayari.
Haya. Stuck on an island. Island, stuck on island. Maji tu, hakuna nyumba, hakuna simu. One person mwenye unaweza taka ukuwe na nani? One, one, one.
I think God na madhangu.
Uko sawa?
Niko sawa bro.
Uko sorted.
Nikikuwa na madha na atapambana.
Mtapambana, mtafind a way.
Ule naye tafind a way tatoka. Hata kama atanibeba, hata kama ana nguvu najua atanibeba. Yeah.
In a horror movie kuna two roles. In a horror movie, two roles.
Yes.
Wanataka uchoose moja. One, serial killer ama witch doctor. Utachukua gani?
Witch doctor ni noma. Piga kwa kichwa ukiendaga. Witch doctor itakuhand bro.
Utakuwa killer.
Huwezi pata mimi ni MSDA, huwezi pata kwa hiyo kitu.
Lakini SDA pia hawakubali mtu kuua bana.
Unajua sometimes ni makosa but utaomba msamaha. Utaomba tu God nime Witch doctor haitakutoka, itakuhaunt.
Same na witch doctor pia. We roga mtu na pia
Utaishi nayo milele bro.
Ah, tukimaliza Nyabinge, nataka of course career yako naweza sema kucheza active football ulicheza 2 years if I'm not wrong, si ndio?
Yeah.
Miaka 2 ama ngapi?
Wewe cheza miaka 2 kwa timu 4 ama 5.
Unaweza kuna mchezaji mwenye mimi najua alicheza kwa timu 6 kwa miaka 2.
Season. Kwa Basi sasa kama Nzoia ilivunjika lini?
Ilikuwa 204, 205 ikianza.
26.
206. 206 exactly.
26 ndio. Na sisi tuliingia 204.
204 after two high school, immediately after high school.
Mimi after high school. Tuliingia 203, mimi nilisign nikiwa shule, imeandikwa kwa gazeti.
Ukiwa shule. Hata mimi
Wanasoma kwa parade hivi, Hesbon Nyabinge.
Najua uliweka mpaka gazeti.
Kwa notice board walibandika hivi mpaka class teacher ananiambia, "I want people like Nyabinge. Watu wenye talent inawasaidia."
Na kwa hiyo gazeti hata mimi nilikuwa nadhani jina yangu ilikuwa ndani.
Ulikuwa ndani? Ilikuwa hapo, nakumbuka.
Jina yangu ilikuwa Kakamega High School.
Ilikuwa kwa notice board.
Bas, iko sawa.
Unaona? So, tulikuwa wapi tena nimesahau. Unajua kuna mambo mingi.
Rudi tu mahali umekuwa. So nilikuwa nimeuliza ulicheza miaka ngapi?
Miaka 2. So nilikuwa nakuja kwa hiyo miaka 2, tayari nimaliza Nzoia miaka 2. So already nilikuwa Nzoia.
Okay.
Nikarudi Chemelil nikapiga mwaka moja.
Nikaenda Sony, nikapiga mwaka moja. Nikakuja Western Stima, nikaipandisha league.
So ulicheza
After kupandisha Western Stima league, tukachorwa job. Hapo hapo pia kuna kastori pia ndapiga hapo kidogo. Na maybe ningetaka usaidizi through hii Situma TV. Hapo hapo after kumaliza, after kuchezea Western Stima. So after kupandisha Western Stima league, MD alituita. Tulikuwa players 24. Hiyo time Nikiama ndiye alikuwa coach. Akasema wale players wote wenye wamepandisha team league nitawapatia kazi. Watu wakaandikwa. Max Serengo, former player alichezea Harambee Stars, Ramadan Balala, George Wesa, I can name them.
By that time kulikuwa pia na kina Odhis Odhiambo.
Odhis Mayambo.
Mayambo.
Alitoka KCB. Kulikuwa na Moses Okoth, alikuwa anaitwa Mark D, alikuwa Mumias pia hiyo time. I think walikuja wakachora hao players. Is like 18 years. Kwa hiyo 18 years our players hawaja, most of them hawajai promotiwa
Since then.
Since then wako kwa contract. Na hii ningependa president wetu Ruto kama anaweza ingilia, unajua hii ball ilitusaidia tukapata job, yes, but unapata kuna some of the players hawajai promotiwa, salary yao ilibaki pale pale. They are struggling, wako na job lakini they are struggling, mapato yao haiko sawa kabisa na wako kwa job. But pia ningeomba pia kama wanaweza andikwa permanent ingekuwa sawa sana. Orezo anapenda ball, kama anaweza peana mita kwa 90 minutes, siasaidia former players wenye mpata mali. Again pia kulikuwa na three players, former three players, they are struggling, including me. Kama mimi nilipata mdosi wangu alikuwa pale Bungoma, anaitwa Daniel Okumu. Alitutoa job. But makosa huwezi jua. Ningependa pia president angalia pia kuna player anaitwa Ben Robert Mandela. The same same huyu Daniel Okumu ndiye ametoa Mandela, ametoa mimi. Kuna mzee anaitwa Urata. Ningeomba president angalie hizi issue tatu. Promotion ya former players wenye wamecheza Harambee Stars kama Balala, Max Rengo, George Wesa, Odhis Mayambo, sisi wenye tulitolewa pia angalie pia hapo kidogo. I think kuna watu wa ball kama Ghost Mulee. Hii shughuli yetu wajaribu kuifuatilia hata kama inaweza fikia president ikuwe sawa. Kuna inaitwa Vincent nani? Coaches wa Citizen huyu anaitwaje?
Atea.
Atea, mtu wangu sana. Atea nimwekea stima kwake huyo.
Ala.
Sasa kama mtu wake anatolewa, so hii ujumbe ifikie President Ruto waweze kusaidia hawa wachezaji na sisi wenye tulitolewa pia tufanye nini? Tuweze kurudi.
Mpate ka opportunity ka kusonga mbele.
I think inaweza kuwa sawa sana. Hii football ni ya kuleta community pamoja. Hii football ni ya kuleta watu pamoja. Hii football ni ya kupatia watu chances kwa life. Unaona? So ukikuwa na hiyo chance na ulipata through ball na ukiangalia hata maybe makosa hao watu walifanya, maybe walikuwa wameenda mambo ya ball. But sasa unapata mtu anakuseti juu ya hiyo. I think wakiangalia hiyo tukisaidika hapo inaweza kuwa ni sawa. Jemo. Yeah.
Hiyo iko sawa, nadhani tutashare as much as possible kuona pia ujumbe umefika. Nadhani social media siku hizi inasaidia na president najua itafika, itajaribu kushare. Tuko na magwiji, tutajaribu pia kuona vile wanaweza fikisha hiyo ujumbe. First 11 yako nipe.
What? When get surprise sana.
Nipe.
World mzima ama Kenya?
Wewe wachezaji ulicheza nao, nipe kipa mpaka namba 11 na unipe mpaka coach.
Hey. Okay. Kwa goal taanza na John Wao. John Wao unajua pia akikuwa Nzoia alikuwa soma hiyo primary ilikuwa inaitwaje hapo? Hiyo time si tukisema alikuwa mtu
Alikuwa mtoto mdogo hapo nyuma hapo ya Nzoia I think Nzoia primary tu bado.
Then fullback 2 Marcelo.
Two.
Fullback 2.
Umeamua acheze tatu.
Ah, acha apige tu.
Acha apige.
Anapiga mguu zote. 3 ndapigisha kuna kijana anaitwa Alonso pale Kakamega High School. Huyo mpatie miaka 2 utamuona fullback 3. Center back Ndapigisha Joseph Okumu. Na kijana mmoja aitwa Fidel Kakamega High School again. Center backs wawili hapo. Number 6. 6 ndapiga na 6 moja. Ndapiga na Mieno. Number 8 ndapigisha Stuma. But utapiga box na box ukirudi.
Ah, uzuri unanitambua kumbe. Iko sawa. Na bidii yangu. Na bidii yangu.
Hii 10 ndapigisha Mavo. Hapo target ndapigisha tu Alan. Acha niweke tu Alan hapo apige mavichwa.
Uweke tu. Unajua tu, umeweka tu. Sawa.
Apige mavichwa.
Ah.
Offensive moja. Ndapigisha Majak. Aiko Homeboys hapo. Ni very creative. Hii ingine acha nipigishe tu Agushi. Anichezee hapo. Line second first half, second half ndamtoa.
Utamtoa.
Nilingishe Musa Masika. Nimalizie shughuli.
Yaani unaingiza mchezaji ukijua dakika zake ni
Anipigie tu half moja then nimpe. But then Agushi nimemcoach akitoka shule, early ages za shule. Alikuwa very talented, yes. But maybe ball ni kismat pia.
Kuna luck.
Inaweza kuna luck pia. Kuna pia ile kujipush.
Sure.
Kuna watu pia wanakupush. Again, mtu asikudanganye, kuna this is the third person mwenye inafaa kupush. Kuna coach, kuna connection ya coach wako na ule coach mwingine, but the most important thing ni hard working yako. Ni wewe mwenyewe utajisukumaje, ukawa umepata opportunity utajisukumaje. Yeah.
Shukran sana Nyabinge. At least unajua tumeanza kucheza ball na wewe.
Yes.
Sasa kurudia hizo vitu umesema. Sawa. Wacha mimi niendelee ku work hard. Lakini wewe na talent yako pia iko sawa. Kwa sababu ukiangalia kazi unafanya, unafanya kazi poa sana.
Nashukuru.
Keep on developing the young players na ukiangalia the quality na pia kuwapatia the current things zenye unafaa kuwa nazo, the way wanaweza develop, the way wanaweza grow wakuwe better players. Na ukiangalia, by the way, in western side of the country you have a jump of players. Uko nao wenye unapata they are good players na we see, we support you na also we learning from you.
Yeah, kidogo tu before malize. Again nimeona from hii interview kuna kitu nimelearn kwako about knowledge ya ball. I think maybe vile ulicheza na mahali ulisoma. Knowledge ya ball ulikuwa nayo, yes. But try. Hebu piga class ingine, maybe C ama B ama piga pro tuone. I think unaweza give something kwa hii ball ya Kenya. I think tuna need majamaa walicheza ball, majamaa understand. Inakuwa ni rahisi. Again, we ni president, my friend. Kefa.
Yes.
I think pia unapiga job poa ya kusaidia vijana in terms of maybe contract iko sawa. But sasa unajua mimi sijaingia cause niko hii side ya coaching. But coach anaweza ingia kwa hii shughuli ya Kefa kweli?
Unaweza, tuko na former players wing. So unaweza ingia na hiyo.
Oh, iko kwa wing.
Sasa unajua wakati unacheza si current players ni members. But now kesho yako ukiacha kucheza ball hutacease kuwa member. So unaenda to the other side of former players wing.
Huko pia mnatetea makochi.
So sasa huko kuja kwa former players wing, then tunaweza jua vile tuna deal na hizo issues.
So unaweza tuelimisha maybe. So what do you need to be kwa hii wing ya former players?
Yes.
Yeah.
Kitu tumefanya ni requirements ni we need also to register, na nitakutafutia mtu mwenye ako in charge, nitakupatia namba yake uregister.
Requirements. Yes. Yes. Hayo iko sawa.
Kitu tumefanya former players wing, at least inasaidia sana, kuna transition from active to the other side.
Yes.
So wakati wako huko kuna mtu mwenye anataka kuchukua path ya administration, kuna mtu anataka kuchukua path ya business, kuna mtu anataka kuchukua path vile wewe uko path ya coaching.
Ya coaching, okay.
So now we discuss hizo ideas na kuona mimi nataka kwenda coaching, hii imetokea, mnaweza saidika vipi as a group, group yetu inaweza tusaidia vipi kama former players wing kuona tumesonga, mmesonga.
So mnaweza lipia coach kama wewe ni member, unaweza lipia coach course na afanye.
What we normally do, kitu tunafanya, siwezi sema specifically 100% we pay for the coaches, but now wakati courses zina come up, so kwa mfano federation wako in charge, pia hiyo ni group yenye unapata we can resource mobilize kuona kwamba hawa ni members wetu, hii coaching inataka kuwa tunaweza, nani anaweza tusaidia kuona kwamba wameenda class. Maybe uko na hiyo training, maybe so, ni 100%, si ndio?
Yes, yeah.
Unasema maybe kwa hii 100% mimi naweza jitolea, naweza ng'ang'ana nifikishe 20%, then ka 80% na need group inisaidie. Nao tunaweka vichwa pamoja, Tunasaidiaje Nyabinge asonge to the next level? That's how we come in.
I think the initiative poa pia ya kusaidia macoach through maybe careful. But sasa maybe watu wajuagi, I think maybe umeclarify iko sawa, no problem.
Yes. Yeah, yeah, sure, ni kumake sure information waipate, but tazidi kupeana information kuona kwamba
So, sometimes si kila kitu itakuwa sawa. Sometimes pia ukiona one, that's why nimesema about friendship. Ukiona friend yako iko mahali and is doing something, kama is doing the wrong thing, try to kumadvise, maybe mwambie iko hivi na hivi, but tumsupport kwa ile kitu anafanya. Kama wewe kwa hii shughuli yako ya KFR, watu wakusupport.
Exactly.
I think itakuwa tutarekebishana na itakuwa ni sawa.
Yeah, sure.
Okay.
So tumemaliza. Nimeongea na Nyabinge mwenyewe Hebson amesema alicheza 6 years, mbona nafikiri ni 2 years, but amenichallenge pia. So mjua alicheza 6 years, chezea timu nne, Nzoia Sugar, Chemelil Sugar, Western Stima na pia Sony Sugar.
Sorry.
Kama kawa tulisema Situma TV, football stories, interviews na documentaries. Mtu unataka kuja hapa pia uko na nafasi ya kwenda pale kwa social handle zetu, na pia unaweza sema ni nani unaweza taka umuone. Tuko hapa leo, hii show tumeifanyia nyuma ya Naivas Mall hapa Buzzline Barbershop. Kuja hapo tengeneze vizuri nywele, ukitaka kwenda ka out, make sure nywele yako iko sawa. Until then, tunasema shukran.